Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, mambo ni mengi sana kwenye mitandao ya kijamii huko, na mimi niko hapa kukusogezea yote ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Kwanza tuko hapa na tukio ambalo siku ya jana lilifanyika, tukio la MARIOO. Tukio la MARIOO, na of course tukio lilikuwa ni moja kati ya tukio kubwa sana ambapo walihudhuria watu wengi kadha wa kadha. Na sasa hivi hapa bwana, watu ambao wamezungumziwa sana, wa kwanza ni Paula, muonekano wake ambao alikuwa nao siku ya jana, muonekano wake ambao alikuwa nao siku ya jana, lakini pia muonekano ambao MARIOO alikuwa nao siku ya jana. Watu wanasema ni kama RIHANNA na ASAP. Unaona bwana kwamba jinsi ambavyo walikuwa wamependeza MARIOO pamoja na mpenzi wake. Yeye MARIOO anaenda mbali zaidi, anasema Paula ni mke wake. Anasema japo hajamuoa lakini ndo hivyo, wameshafikia huko, watafikia huko siku moja. Kwa maana yake ni bora kujitabiria mema. Unaona bwana, ni bora kujitabiria mema. Kwa maana yake walivyokuwa ni kama RIHANNA pamoja na ASAP ROCKY wa kule Marekani. Unaona bwana. So yeah, watu wanasema hivyo kutokana na video mbalimbali ambazo zipo zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii, jinsi ambavyo walikuwa mionekano yao, wanaonekana ni watu fulani hivi, utadhania kweli ni wa mambele, au sio? Yeah, wengine wanasema pia kwamba Paula alivyokuwa ni kama vile Beyonce. Ni kama vile Beyonce alivyokuwa amevaa na nini, ametupia pamba zake na nini, kila kitu kimetulia mahala pake. Yeah, jamani, kuna video hapa mbalimbali nadhani tuziangalie hapo. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu akaja akasema kwamba hawa maartist wanamtumia huyu mtoto. Anasema kwamba sijui mpaka lini jamani, kwa sababu kila artist ambaye ana mishe zake au ambaye anataka kupata malengo yake, basi lazima amtumie huyu mtoto ndo kazi yake iweze kukamilika. Huyu akaja akasema ni yeye anataka na mama anasapoti, so wacha tumiwe, hao ni wachache tu unawajua wamemtumia, kwamba hao ni wachache tu na unawajua wamemtumia. Vipi behind the scene huko? Si anatumiwa na wengi tu. Diamond Platnumz alikuwa ni moja kati ya watu ambao ulikuwa unajua kwamba ameshamtumia Paula, lakini si mpaka Mange Kimambi alivyosema. So hapa watu wanajaribu kuongea kwamba bwana, kila msanii ambaye kwa sasa hivi atakuwa na jambo lake, kila msanii ambaye sasa hivi anakuja na kitu chake, basi lazima amtumie Paula, kitu ambacho huyu hapa anakiona sio poa. Wasanii wanabugi, wanakosea, lakini mtu anasema kwamba no, mama ana support pia. Kwa maana yake mama light kama angeweka msimamo kwamba no, hiki kitu mtoto wangu hakipo hivyo, sio natumika tumika hovyo, maana yake ingelikuwa hivyo. Kwa sababu kwamba babako akiwemo pia ameshamtumia. Yakaja akasema kwani aliwahi kudeti na nani na nani na nani, kwamba kwani aliwahi kudeti na nani na nani, hebu tuambie tuwajue kama ni wengi. Yakaja akasema tuletee haya bwana, hapa akaandika tuletee ndugu zako watumiwe na wasanii basi, kama Paula anatumika inakuuma. Yakaja akasema kwamba asibishani na masingo madha mimi, anasema na wanja wako kama umepakwa na chupa, hebu kalee mtoto wako huko. Mimi nimeongea kitu ambacho kipo moyoni mwangu, sitaki kupingwa wala kujadiliwa. Yakaja akasema badala wakampima akili wanamzururisha tu maskini. Yakaja akasema si ndo hapo sasa, kwa sababu kwamba sasa Mondi apite mara ngapi? Alishapita kitambo tu. Okay.
Yakaja akasema kwamba hapo wanajiona kama wanaenda kwenye ugawaji wa tuzo za Grammy, kumbe wanaenda kwenye show yao. Yakaja akasema kwamba acha makasiriko, wamependeza. Wabongo sijui mna vipaji vya kuchukia tu mafanikio na furaha za wengine badala ya kupambana kufika level za juu zaidi. Yaani ni kama ugonjwa wa chuki hivi ambao upo kwenye nchi nzima ya walio wengi. Kwamba bwana wabongo ni kama vile wana chuki mafanikio na mafanikio ya watu. Yaani wakiona watu labda wako zao busy, wanaenjoy, wanapata furaha, wanapata amani, wanapata nini, kila kitu kiko shwari. Kuna baadhi ya wabongo kazi yao ni kuchukia. Yakaja akasema labda kama Beyonce wa Buza au Rihanna wa Magomeni. Yakaja akasema amependeza mwaya. Yakaja akasema Beyonce gani tena jamani? Kwa sababu kwamba ukitazama vizuri MARIOO ndo msanii anayependa kuonekana kama Diamond Platnumz kwenye mavazi. Naona bwana. So yakaja akasema sijakuelewa. Yakaja akasema unataka niongee Kifaransa? Kwa sababu kwamba hebu acha makasiriko, kila mtu ana mavazi anayoyapenda. Anayo kwamba kila mtu ana mavazi yanayoendana na siku yake maalum. Kwa hiyo usimfananishe na yeyote, kila mmoja anakula kwa urefu wa kamba yake. So huyu hapa anasema MARIOO ukimtazama mavazi yake, pamba zake, pigo zake ni kama vile ambavyo Diamond Platnumz waga anatokelezea. Na hii kitu iko hata kwa iko hata katika upambanaji ule. Upambanaji wa MARIOO wengi sana waga wanaufananisha na ule wa Diamond Platnumz kipindi anajitafuta. Unaona bwana kwamba jinsi ambavyo MARIOO anapambana na jinsi ambavyo nyota yake ilivyo, anavyohiti mjini, manake watu wanamuona kabisa kuwa ni kama Diamond Platnumz kipindi anajitafuta pia. Ndio maana hata Diamond Platnumz anasema MARIOO sio wa kusainiwa kwenye record label kwa sababu ni msanii mkubwa, yani kashajitengenezea jina, kashajipata na nini, kwa hiyo hana haja ya kusainiwa kwenye record label. Itakuwa tuna masharti mengi na nini, itamrudisha nyuma kwa namna moja au nyingine. Lakini kama akiwa peke yake hivi anapambana, atafika mbali na muziki wake utakuwa mkubwa zaidi. Kwa hiyo ni ushauri ambao hata Diamond Platnumz alishagawahi kumwambia. Kuna kipindi ambapo Diamond anasema MARIOO aliomba sainiwe WCB, lakini Diamond Platnumz akamwambia no, endelea kusimama hivyo hivyo kwa sababu huku utakuja alafu tutakushusha kimziki, kwa sababu kuna vitu ambavyo tutataka wewe uvifanye ambavyo ulikuwa huko nyuma huvifanyi. Kuna vitu ambavyo tutataka usivifanye ulikuwa kumbe unavifanya. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.